Naitwa Reverend John Gatata, mchungaji kanisa la Gospel Outreach Salgaa, na ninachukua fursa hii kuwakaribisheni katika kipindi chetu kinachoitwa Neema ya Kutumaini, na kujia katika runinga ya Mizpa TV siku ya Jumatano kuanzia saa 3:30 hadi saa 4 kamili ya usiku, na marudio yake kipindi hiki utakipata siku ya Jumatatu kuanzia saa 8 hadi saa 8:30 mchana. Umekaribishwa, jiunge nasi. Ujumbe wangu wa siku wa leo nimeuita jinsi ya kupokea upako. Bwana asifiwe sana. Jinsi ya kupokea upako. Mara nyingi sana kama Wakristo, tamanio la mioyo yetu ni kwamba maisha hii tunayoishi tuweze kupokea nguvu za Mwenyezi Mungu. Tunapoongea juu ya upako, tunaongea juu ya nguvu za Mungu ambazo zinafanya kazi ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo kila Mkristo, tamanio kubwa la moyo wake ni kwamba anataka kuona Mungu akifanya kitu ndani ya maisha yake. Bwana asifiwe sana. Na lazima iwe ni tamanio kama Mkristo, hii lazima iwe ni desire yako. Lazima uitafute ili upate kupokea hizi nguvu za Mungu katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Mungu anapoachilia upako juu yetu, hiyo upako anawachilia juu yetu sio kwa ajili ya wewe uliyepokea upako huo, bali ni kwa ajili ya wale wengine ambao Mungu anakusudia kuhudumia kupitia kwa wewe. Bwana asifiwe sana. So usiringe ati juu uko na upako. Upako hiyo ulio nayo ni ya Mungu tu, ambao Mungu amekukirimia wewe ili aweze kuwahudumia wale watu wengine. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hivyo kama vile nawaambia, ni vyema kila mtu atamani kutumika na Mungu, na wakati unatumika na Mungu ndio wakati huo unapokea nguvu za Mungu za kufanya kazi. Na hii ndiyo maagizo ya Yesu Kristo, ambapo aliambia wanafunzi wake, kabla mjaanza kazi yoyote lazima mwende Yerusalemu, mngojee, mpokee nguvu ili mpate kueneza habari hii njema. Bwana asifiwe sana. Ni vigumu kwa wewe kutumika na Mungu bila hizi nguvu za Mungu ambazo upako wa Mungu unakuja kwa njia ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unamwagiliwa mafuta, unapakwa mafuta, hiyo ni ishara ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo upako wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Mungu ni utatu. Bwana asifiwe sana. Mungu Mwana, Mungu Roho na Mungu Baba. Na Mungu anaoperate katika level hizo tatu. Kuna wakati Mungu anakuja kama Baba, kuna wakati Mungu anakuja kama Mwana, na kuna wakati Mungu anatembea kama Roho Mtakatifu. So lazima kila mtu na kila Mkristo aweze kutamani hizi nguvu za Roho Mtakatifu ambazo hazipeanwi na mtu mwingine ila Mungu peke yake. Hakuna mchungaji anaweza kukupea hizo nguvu. Hakuna mchawi anaweza kukupea hizo nguvu. Pengine akupea za kiuchawi, lakini nguvu za Mungu zinatoka kwa source ambayo ni Mungu mwenyewe, na hiyo ndiyo Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Tusome maandiko kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2. Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuwapo Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Nao wakafika Yeriko. Basi wana wa manabii waliokuwa Yeriko wakamkaribia Elisha wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akajibu, naam, najua, lakini nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako aishivyo, sitakuacha. Wakaendelea mbele wote wawili. Basi watu 50 na wale wana wa manabii wakaenda wakasimama kuwakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordani. Eliya akalitoa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu marudufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona ulipati. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. 12. Naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli, wapanda farasi wake, asimuone tena kabisa. Akashika vazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. 13. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani. Tuone 14. Akalitoa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka. Bwana asifiwe sana. Hii ni safari ya mtumishi wa Mungu anayeitwa Eliya na Elisha. Na hii safari yao ndio tutajifunza nao ili tupate kuelewa kanuni ya mtu kupokea nguvu za Mungu anazipokea na njia gani. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hapa tunaona Elisha, maandiko inatuambia Elisha alikuwa ni mtu alikuwa anafanya kazi ya kulima, na alikuwa na ndume, ng'ombe zile za kulima, na zilikuwa na majembe ile ya dume ya kulima. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati mmoja Eliya akipita, Elisha akamuona na akasikia mwito na akamfuata. Na tunaona alienda akaharibu viti yake, hizo plows, akachinja mpaka hizo ndume, watu wakakula, na yeye akamfuata Eliya. So kile nataka kusema ni kwamba hii safari ambayo Elisha walitembea na Eliya ni safari ya muhimu sana katika maisha ya kila Mkristo upate kuelewa, kwa sababu ni katika safari hii ambayo utaona wewe pia uko wapi katika safari hiyo. Bwana asifiwe sana. Maana kile utaona ni kwamba Elisha alikuwa na jaribu, kwa sababu Eliya kila wakati alikuwa anamwambia kaa hapa niende, naye alikuwa anasema sitakaa hapa, nitaenda na wewe. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo Tukiangalia historia ya Israeli na hii safari ya Elisha na Eliya, kuna mambo fulani ambayo utajifunza siku ya leo na utajigeji ujue wewe uko wapi katika safari hii ya kuenda kupokea nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, neno linatuambia hawa watu walikuwa mahali panaitwa Gilgali. Gilgali. Bwana asifiwe sana. Mahali hapa ambao panaitwa Gilgali, ningependa uelewe matukio kadhaa ambayo yalifanyika hapa Gilgali na taifa la Israeli. Jambo la kwanza utaangalia ya kwamba mahali hapa panaitwa Gilgali, baada ya wana wa Israeli kutoka kwa utumwa wa Misri, walipokuja wakafika Jordani, maandiko inatuambia walipokuwa wakivuka mto Yordani, wakaambiwa wachukue mawe. Hiyo ni kitabu cha Yoshua 3 na 4. Wakaambiwa wachukue mawe, alafu walipovuka ng'ambo ile, kila kabila lilikuwa lichukue jiwe moja. Mawe hayo yakapangwa pale nje, yakawa mlima. Na Mungu akawaambia wana wa Israeli kupitia mtumishi wake Joshua ya kwamba mahali hapa ni mahali ambapo watu watakuwa wanakumbuka jinsi Mungu alivyowatoa kutoka nchi ya utumwa na kuwavusha mto Yordani. Bwana asifiwe sana. Watoto na vizazi vyenyu vitakavyouliza mlima huu wa mawe ni wa nini, so itakuwa ni mahali ambapo mtakuwa mnawazungumzia na kuwakumbusha. Bwana asifiwe sana. So Gilgali ni mahali ambapo ni pa ukumbusho jinsi Mungu amefanya katika maisha yako. So pia na wewe ni lazima uone ya kwamba jinsi Mungu na safari ambayo Mungu ametoka na wewe mpaka kuvuka Yordani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Gilgali ilikuwa ni mahali ambapo wana wa Israeli wale wote ambao hawakuwa wametahiriwa, walipofika pale ndipo mahali ambapo walitahiriwa. Maana yake kusema wakaingia katika agano na Mungu. Bwana asifiwe sana. Maana habari ya kutahiriwa katika Biblia, kutahiriwa kwa vijana ilikuwa inafanyika kama njia ya kuingia agano na Mungu. Bwana asifiwe. Na hii ni agizo ambayo Mungu alikuwa amewaambia Abraham ya kwamba kizazi chote chake lazima kitahiriwe kama njia ya agano. Bwana asifiwe sana. So what it means ni kwamba Gilgali ikawa ni mahali pa separation kwa watu kutoka kwa watu wao na kukua watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na hivyo ndivyo Yesu ametuambia ya kwamba alitukomboa sisi kutoka kwa jamii zetu, tukafanyika wake, tukafanyika wa ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. So wapendwa, Gilgali ni mahali ambapo tunatenganishwa na mambo ya kikwetu, tunatenganishwa na dunia. Kila Mkristo lazima aelewe siku ile uliokoka na ukasema nimekubali kuokoka, ya kwamba umetenganishwa na dunia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo habari ya Mkristo kuishi na mguu mmoja iko dunia, mara uko kanisani, hujatenganishwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kolosai 2 mstari wa 11, Colossians 2 verse 11 nasema, katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuvua mwili wa nyama, kwa tohara ya Kristo.
Sisi wa Kristo tumepitia tohara, sio ile ya kufanyika kwa mikono. Tohara yetu ni tohara ya Kristo. Tumefanyika wana wa Kristo. Wapendwa, ni lazima tuelewe kama Mkristo lazima kuwe na utofauti kati yako na dunia na ulimwengu. Bwana asifiwe sana. There must be change. Kama unataka kuona Mungu akitembea kwa maisha yako, lazima kuwe na utofauti kati yako na dunia. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kitabu cha Wakorintho 2 sura ya 6:17 inasema, kwa hivyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguze kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema tokeni. Habari ya wokovu ni habari ya kutoka. Bwana asifiwe. Ni habari ya kutoka kwa jamii yetu. Ni habari ya kutoka kwa watu. Ni habari ya kufanyika wana wa Mungu. Kama wewe ni Mkristo na kabisa unahitaji kuona Mungu, there must be separation. Lazima kuwe na kutoka. Bwana asifiwe sana. Na hii ndio maana mtu anaitwa Ayubu. Ayubu anaelewa hii mambo hata ingawa anapitia mambo makubwa. Ayubu anasema, nilifanya agano na macho yangu. Bwana asifiwe sana. Aliambia macho yangu, nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kuangalia msichana? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wanaume wangapi wameweka hiyo agano ya macho yao? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna vitu wapendwa, kama tunahitaji kumuona Mungu lazima tuachane nayo. Bwana asifiwe sana. Lazima uishi maisha ya utauwa. Lazima uishi maisha ambayo ina utofauti na dunia. Bwana asifiwe sana. Saa hizi kuna shida kubwa sana, kwa sababu hata Ukristo imechanganyika na dunia sana, na hata watu hawaelewi sana. Bwana asifiwe sana. Because ni kana kwamba watu wamekataa kuacha mambo ya dunia, bado wanang'ang'ana tu na hii mambo ya kidunia na kupelekana tu nayo wakiwa wameokoka, bado wanafanya vitu ambayo kweli hata Biblia imekataa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ninasema nini? Kama tunahitaji kuona nguvu za Mungu, step number 1 ni lazima uamue kuwa tofauti na dunia. Ni lazima uamue kuwa Mkristo. Ni lazima uamue kuwa Wakristo. Bwana asifiwe sana. Na hiyo si uamuzi utafanyiwa na mtu. Hiyo ni uamuzi wewe mwenyewe utafanya. Bwana asifiwe sana. Hakuna vile uliamua wakati ulisikia Injili na ukaamua kuokoka, bado ni wewe utaamua kutembea kama Mkristo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ulipoamua, uliamua kutoka kwa dunia. Kwa nini basi umeokoka na bado uko duniani? Bwana asifiwe. Unajua ni vile Mungu ni Mungu wa rehema, lakini si kusema ati kwa sababu ni Mungu wa rehema ya kwamba haoni makosa. Bwana asifiwe sana. Si kusema kwa sababu ni Mungu wa rehema uendelee kufanya vile unatenda. Ha? Si kusema kwa sababu tuko nyakati za neema tuendelee kutenda dhambi vile tunataka. Paulo anauliza, je, tutaendelea kufanya dhambi ili neema iongezeke? Bwana asifiwe sana. Wapendwa, ni hatari na tujihatari sana, kwa sababu hakuna mtu anaijua wakati Kristo atakuja.
Na wakati wowote unaweza kupatikana safari yako, basi yako imefika. Wewe ambaye ulikuwa bado unasema bado niko na time ya kutubu, bado naweza au ukose hiyo time na uende hivyo. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, wokovu is individual. Wokovu si ya jumla. Bwana asifiwe sana. Ni watu tu wanataka kuchukua wokovu ni ya jumla. Wakiangalia kanisa kama hii, pengine mtu mmoja akikosa huko nje, wanasema hata hiyo kanisa ni mbaya. Hiyo kanisa. Yeah? Hiyo kanisa. You know the way they say, yeah? Wanaangalia hiyo kanisa kwa sababu ya mtu mmoja alifanya kitu, kama vile mtu anaitwa Mackenzie alifanya vituko Shakahola. Sasa kila kanisa inaonekana kana kwamba iko na makaburi mahali wamezika watu. Lakini ukweli ni kwamba wokovu ni individual, ni uamuzi wako. Faida ya wokovu sio sisi yote. Mimi nitapata yangu, wewe utapata yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni Mungu tu anatuhurumia. Wewe unafikiri kweli Mungu? Hebu imagine, hebu fikiria saa hii. Ile vituko unafanyaga sisi hatujui na Mungu anajua tu. Bwana asifiwe sana. Imagine Mungu anajua hata saa hiyo unafanyaga, uko tu peke yako. Mungu anakuvumilia. Bwana asifiwe sana. Kama ni watu wangekupiga risasi, wewe unajua. Bwana asifiwe sana. Si hata unajua. Bwana asifiwe sana. Unajua tu hata kama hutaki kuitikia, wewe unajijua, wewe unajijua. Siku moja tu Mungu akifanya giza ikuwe nuru, mwangaza tu itokee tu mara moja. Wow. Bwana asifiwe sana. Waliochelewa kurudi nyumbani watakuwa mbio. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unajua umbwa ule wako mzuri ameishi na wewe, amekujua sana. Sasa ile huko anapiga kelele sana, no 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 no, huko akiuliza ni nani, alafu anajuaga saa ile unalala. Saa hiyo ukishatulala, ukiweka switch off, anaenda. Anajua tena saa ile unaamkaga. Ukiamka unamkuta hapo, ujui ameenda mpaka wapi. Na sasa hawa wakati tu mwangaza Mungu akitoa mwangaza, hao ndio watakutiliwa. Saa ile wanarudi. Mungu atusaidie. Wapendwa, katika jina la Yesu, ninaomba siku ya leo tupate kuwajibika. Tupate kuwajibika. Tukue wa Kristo. Tusiangalie wengine. Fanya uamuzi wako wewe mwenyewe. Uamuzi wa kutenganishwa na dunia. Fanya uamuzi wako kama unataka kuona Mungu. Fanya uamuzi wako na usiangalie wengine. Ukiona hawa wanafanya hii, wachana na hawa. Lakini wewe fanya kwa moyo wako. Utangaze, kuanzia leo nitatembea na huyu Kristo. Nitang'ang'ana kuishi maisha ya utauwa. Na Mungu awabariki sana. Labda umesikia neno hili na labda hujapeana maisha yako kwa Yesu. Ujue kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Wote watakaomkimbilia Yesu, maandiko inatuambia watakuwa salama. Na hujaokoka, na leo hii unasema ya kwamba Bwana, ningependa kuokoka. Popote unapotutazama, nataka uombe pamoja nami ombi hili. Bwana, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako. Nimesikia neno lako na mimi ninajua kwamba mimi ni mwenye dhambi. Leo hii Bwana, nimekukimbilia kwako Yesu. Ninakiri ya kwamba Yesu wewe ni Bwana katika maisha yangu. Bwana, upate kuniokoa. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.